Kuwa jasiri, nimejifunza kujisimamia, lakini nimejifunza kuwa na upendo, lakini kingine nimejifunza kwamba inapokuwa ni mwanamke, nchi, dunia kiujumla inanitegemea mimi kama mwanamke. Kwa hiyo kupitia kwa Mheshimiwa Halima Mdee, hata sisi wanawake unaotuona tumetia nia kugombea majimbo, tumetia nia kugombea nafasi za udiwani. Hayo yote na nguvu hiyo tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee. Sasa ni nini nitafanya ikiwa chama changu kitanipa ridhaa ya kugombea jimbo la Segerea? Naomba nitaje mambo makuu matatu. Cha kwanza ni upendo. Mheshimiwa Halima Mdee amekuwa ni mbunge wa kike ambaye ameunganisha sana jimbo la Kawe. Sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo kupitia kwake nitakwenda kuonyesha upendo wa dhati kwa wana Segerea pasipo kujali dini zao, vyeo vyao na vyama vyao vya kisiasa, lakini wote nitakwenda kuwapenda kwa aina moja. Lakini cha pili ambacho nitakwenda kukifanya kwa maana ya kumwenzi Mheshimiwa Halima Mdee katika jimbo la Segerea, cha pili niseme kwamba nitakwenda kuwa ni kiongozi ambaye nitakwenda kuwatetea sana wanawake. Nitakwenda kuwatetea ndio wanaume, nitawatetea vijana, lakini nafasi ya mwanamke nitakapokuwa nimepata ridhaa nitakwenda kuipa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu kauli mbiu ya chama changu inasema mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Kwa hiyo nitalisimamia hilo, nitalikazia hilo, nikiamini kwamba nikichochea chimbuko la maendeleo kupitia kwa mwanamke, basi wanaume watasimama, wanaume wataimarika pamoja na vijana, wazee kwa ujumla.